Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal
Kumumaliza.
Sasa hivyo venye uliuliwa wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba. Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto.
Wapi sasa?
Hapo ni kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Mimi sitaki vitu zake. Sababu mimi venye hizo documents ziliwekwa kwa mkono yetu na yeye tulikuwa wawili. Mama yake alimpea hizo documents. Ndio. Sasa mimi nilikuwa nina fight tu asichukuliwe hizo vitu, sababu sahi ikichukuliwa hizo vitu, unajua mimi ndio nitakuwa na shida. Sahi nishamuelezea kuhusu hizo documents, vitu zenye ziko hapo ndani. Sasa ikipotea itakuwa ni shida.
Okay, hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. Tumekuwa hapa, tumekuwa tukingoja Faith na Faith amefika saa hizi kufanyiwa interrogation na Afande Diana hapa hivi, na ndo tumengojea tuone Kenya atajibu ni kitu kitatusaidia ama kitatusaidia. But most of people are commenting and are complaining that huyu madam aliyetuita yeye ndiye alitupea hiyo wrong information na maybe alikuwa gaidi na ilikuwa setup. Mpaka mwingine nimeona ameandika hapa akisema Kito, hii ilikuwa settings. So sijajua settings na setup ni gani. Karibu sasa, karibu. Karibu. Umetuweka sana almost 2 hours. Unasema tunakuja, niko hapa, mbona unajishuku?
Sijishuku.
Ujishuku?
Sawa.
Uko tu sawa? Umekuwa wapi? Simu ilikuwa silent.
Nilikuwa mbali kidogo.
So this is the officer mwenye ameingia kutusaidia kwa hii kesi. I think utaongea na yeye ndo muweze kumkiongea na yeye mtatuweza, tutapata ukweli kabisa. Na mimi ndasema karibu, chochote chenye unaulizwa mwambie ukweli. Karibu, asante.
Habari yako?
Mzuri.
Wewe ndio nani?
Mimi ndio Faith.
Wewe ndio Faith. Msichana mwenye nasikia ni mwanafunzi anaitwa nani?
Naitwa Karo.
Karo. Karo umemjua aje?
Karo nimemjua kuanzia kitambo akiwa mtoto. Juu tulijuana na mama yake, mama yake ndiye alikuwa best wangu. So venye mama yake alikufa, mama yake aliniambia nikae na yeye. Nimchunge azini hivyo.
Alikuambia ukae na yeye aje? Hakuwa na familia?
Alikuwa tu nayo.
Watu wengine yani kwa familia yao.
Walikuwa, aliniambia venye sasa nieleze venye aliniambia mimi. Mama yake alikuwa best wangu. So venye alikuwa best wangu, akapatikana na ugonjwa. Ugonjwa ikamkula ikamkula. Kafika harakati aoni nguvu yake inaenda kuisha. Akaniambia Faith, sioni dalili sasa. Naomba venye ushakuwa rafiki yangu for muda mrefu na mtoto wangu Karo pia amekujua for juu nilikuwa nawatembeleanga. Sasa hata huyu Karo nilikuwa namjuanga tu akiwa mtoto bado.
Usonge na hapa kidogo.
Akiwa mtoto. Sasa nilijuana na yeye hiyo harakati.
So akakwajia mtoto wake?
Aliniachia mtoto wake venye alifariki, venye aliniita akiwa hospitali. Akaniambia nikuje kidogo. So venye nilienda nikapata ameniambia asikii kama akona, asikii kama ata survive yani. Umeona? Sasa ameniambia yule familia yao aone kama ni familia mzuri yenye anaweza acha mtoto. Sasa ananiomba nibaki na mtoto wake nimchunge. Umeelewa? Nibaki na mtoto wake. Ameniomba nisaidie nikaa na mtoto wake nimchunge.
So umekaa na huyu mtoto miaka ngapi?
Tumeanza kukaa na yeye kama kwa class 8.
Class 8. Saizi yako?
Saizi yako form 3.
Form 3. Umesema anaitwa?
Anaitwa Caroline.
So huyu Karo shida yake ni gani ama imefanyika aje ndio ifikie hapo?
Penye umetuita hapa.
Karo ako shule sahi, hayuko kwangu. So kuna anti wao mwingine anataka, yani anamuitishia na ni kama anataka kumuua huyo Karo.
Huyo anti yake anaitwa nani?
Huyo anti wake anaitwa Maggie.
Maggie.
Sasa huyo anti wake kuna mahali huyu mtoto aliachiwa na mama yake. Sasa I think Maggie anafuatilia hiyo mali ya huyu.
Maggie ni sister mama yake?
Maggie ni sister mama yake.
So Maggie anataka aje kuhusu huyu mtoto ama ni yeye anataka akae na mtoto?
Hataki kukaa na yeye, hata huyu mtoto ukimwambia unataka kwenda hata huko kwenyu, anasema hataki. Hataki hata kwenda huko, hataki kabisa.
So in short Maggie anafanya nini? Ama Maggie
Sasa Maggie anataka ni kama anataka kumuua. Unaona?
Si ati anataka kumuua.
Maggie anataka kumuua.
Imeproviwa anataka kumuua.
Maggie ako after mali ama?
Maggie, wako na pesa. Wako tu na pesa.
Labda hii pesa ama hii mali yenye
Hii mali yenye alipewa na mama yake ndio ni kama inamsumbua sana huyo Maggie. Anataka muue mtoto ndiye abaki na hizo mali.
Ni nini huyu mtoto Aliwachiwa ama mama yake aliacha nini na nini?
Mama yake hizo documents nikisoma zilikuwa kama gari, zilikuwa maploti.
Gari?
Ongea tu, haina shida.
Ilikuwa gari, ilikuwa ploti na ploti tu na magari na mashamba. Hiyo documents imebeba vitu kama hizo. Yes.
Hizo ndio vitu aliwachiwa. So hiyo ndio yenye familia yake wanapigania.
Ni hiyo ndio wanapigania.
So huyu Maggie so far kuna nini amewafanyia yenye inafanya mnamshuku?
Kuna mama mwingine alikuja akaniambia siku ingine, tumeishi na Karo, nikaambia na Karo ule Maggie anti wake, nilienda hapo siku ingine kwao. Sasa huyo Karo namshuku Karo kabisa.
Unaweza tuelezea?
Huyo mama ni familia yao bado huko. Ni familia wa kina Maggie huko. Sasa huyo mama ndiye alikuja akaniletea ripoti. Nikaanza kufanya nini? Kufuata huyo Maggie. Juu Maggie hatusikilizani na tuongeangi kuhusu huyo mtoto kuanzia kitambo.
Huyo mama akakuelezea aje?
Huyo mama alinielezea Maggie alisikia tu fununu hapo kwao. Maggie ni mbaya, anataka kuua huyo mtoto. Unaona? Sasa alikuja kuniambia venye mimi nimeishi na huyo mtoto. In case kitu imfanyikie, alikuja tu kuniambia sababu naona mimi nimeishi na huyo mtoto. Sasa in case inifanyikie, sasa mimi nimejua juu ameniambia kitu kama hiyo. Ndio maana nimetafuta nimeenda kwa police station ni report hiyo maneno.
Unaweza tusaidia na jina ya huyo mama mwenye alikuelezea, because tukianza kufuata hii maneno ama tukianza kufanya investigation tunaweza mfikia pia.
Anaitwa Purity.
Purity.
Yeah.
So kwa sasa mtoto ako aje?
Mtoto ako poa na ako niliongea na principal ako tu poa.
Ako shule, ako shule.
Ako shule.
Kito. Kuna ile picha ya mwanafunzi.
By that, okay, nimekuwa tumesahau.
Tunafaa tumuonyesha tuambie kama ni huyo labda ajui.
Thank you afande. Tuone venye itakuwa. Thank you. Nipe kamera ndugu yangu nionyeshe mafans. Na kwanza before nionyeshe, hiyo picha iko hapo. Ni kwa video ama kwa picha? Sababu sina picha, acha nimuonyeshe kwa video. Huyu anaongea.
Huyo sio yeye.
Huyu si Karo. Lakini you remember this guy?
Huyu ndio namjua.
Huyu ni ile kaidi.
Huyu ni ule kijana.
Huyu sio Karo.
Lakini huyo sio Karo.
Mara ya mwisho uliongea na Karo lini?
Ilikuwa juzi nikipigia principal, aliniambia Karo ako shule, ako sawa.
Umeconfirm ni ukweli? Ni kupiga simu ulipiga ama ulienda?
Aliniambia ako sawa.
Kwa sababu you never know, hata mwalimu anaweza lipwa, unajua afande.
Sijaenda.
Hata mwalimu anaweza lipwa ufunikwe macho.
Ya, ingekuwa vizuri pia kama ungeconfirm mwenyewe, ungefika shuleni uhakikishe ni yeye.
Umeconfirm ako shule? Ungefika shule.
Kufika sijaenda, lakini nilimpigia juzi. Tumeongea tu na yeye, akaniambia ako sawa, lakini on Monday nilimwambia principal Monday nitakuwa hapo. Nitaenda.
So ulikuwa unapanga kumtembelea?
Nataka niende nimtembelee, ni confirm ako kweli ama yuko juu. Unajua sasa venye mtoto ako anafuatwa fuatwa na mambo mingi hivyo, lazima uende mahali yako umwangalie.
So nikuulize swali, baada ya mamake kukufa ama hata kwa matanga hiyo siku, familia yao walipanga nini?
Venye mama yake alikufa, si tu, mi nikaenda matanga ya mazishi ya mama yake. So venye nilienda, wa familia walikaa hapo, watu wote hadi wa village, si watu wanajanga kwa matanga. Nikakaa hapo. Mi nikabeba mkono juu, nataka kuongea. Si wakanipea nafasi niongee, nikaenda mbele nikasema munijui, lakini kwa hii familia wananijua kiasi, sababu nilikuwa na kujanga hapa, hata wawili tatu walikuwa wananionanga nikikujanga. Huyu mama Karo alikuwa beste wangu. Na venye alikuwa maoli mbaya, alinipigia simu nikae na huyu mtoto wake Karo. Sasa hivyo ndo nimesimama hapa nijitokelezee, mimi nitaenda kuishi na nani? Na Karo, juu mama yake aliniambia.
Na nikiweza kukatisha kwa upande wa familia, hakuna mtu yeyote alijitokeza kubaki na huyo mtoto?
Sikuona. Sijaona wala wakuniambia. Hata tulikuwa kwa hiyo matanga wakuniambia, hata mwingine ya complain ati usiende nayo. Watu walinyamaza tu.
Baada ya wewe kwenda na Karo, kuna yeyote alikuwa anakutembelea kuja kumjulia hali?
Ni msichana tu mwingine hapo anaitwa Shiko. Huyo ndiye alikuwa anakujanga Shiko. Ni bado ni wa familia yao huko. Yeye tu peke yake ndiye alikuwa anakujanga, lakini sio sana. Yeye alikuwa anakujanga mara moja moja. Ni yeye tu.
So na baba yake huyu mtoto?
Baba yake naye walikuwa watu wa ng'ambo, wakarudi kwao ng'ambo huko.
Ni mzungu ama Mwafrika?
Alikuwa half caste mzungu. Guka yao ndiye alikuwa mzungu. Sasa huyo baba yao naye alikuwa Mwafrika. Sasa venye baba ya huyo guka yao walienda nao wapi? Walirudi huko ng'ambo wote.
So hakuna yeyote na alijua mamake akikufa ama hakuna nani anafuatilia, ashafuatilia kuhusu huyo mtoto?
Ni Maggie ndiye anafuatanga huyo mtoto sana.
Babake mwenyewe hajajitokeza?
Babake na alienda ng'ambo. Sasa sijui kama anajua hiyo mazishi ya huyo juu venye hawakukuwa wameoana na huyo mama Karo. Hawakukuwa wameoana.
Walizaa tu mtoto.
Walizaa tu mtoto. Sasa unajua kumfuata ni ngumu. Juu walizaa tu mtoto na yeye akarudi zake wapi? Ng'ambo. Sasa sijui kama wamefuata, kama alijua hiyo mazishi ya mama Karo, sijajua hapo. Lakini hawakuoana.
So baada ya hii maneno yote kufanyika, umeniambia uliripoti. Baada ya kuripoti ni hatua gani imechukuliwa?
Hiyo ripoti mi nilipeleka kwa police station pale na waliniambia watakuja hadi home. Wa confirm hiyo maneno. Waende hadi kwao huko, waende huko kwao kwa kina huyu mtoto Kwenye alizaliwa na kwangu.
Kwenye alizaliwa.
Sasa watakuja hapa na huko.
So ni wewe hujafuatilia ama?
Hapa ama
Kwangu.
Si hapa.
Watakuja kwangu na kule wa confirm au wawili.
Unajua ukipeleka kesi unafaa ufuatilie. Unaweza peleka na unyamaze, wao pia watanyamaza. Ukikuwa serious ndio watachukulia pia serious.
Sasa wewe umepeleka kesi na umenyamaza.
So ukipeleka tu wajulishe tu na ukuje ungoje, hawatakuja because hawatachukulia uzito. Wewe ukishughulikia kesi yako ndio watafuatilia. Unaona? So wewe ulipeleka kesi na ukatulia.
Na ukanyamaza.
Sijanyamaza. Sasa huyo kuna afande mwingine nilichukua namba yake nikampigia juzi. Nilipeleka tu juzi, ijakaa sana. Nikampelekea Nikampigia simu akaniambia bado ako mbali kidogo, akirudi atanishughulikia. Hivyo ndo aliniambia. Juu nilikuwa nampigia kuhusu mtoto anisaidie hiyo mambo ameweka aje, na aliniambia alitravel kidogo, wacha arudi ndiye akuje anishughulikie hiyo maneno.
Ha, na mtoto huwa anaongea na huyu anti yake?
Anti wa Maggie waongeangi,
Eh, huyu mwenye unasema huwa anainda mtoto.
waongeangi wasikilizani.
Ama anaendanga shule, ushaiulizia?
Kwenda aendi juu nimeconfirm kule shule aendi, lakini anajuanga shule mtoto anasomanga wapi, anajua huko.
Eh. Hii kesi yako inafaa investigation ndio tujue huyu mtoto kwa hali gani.
Alafu nani ulipa school fees?
Ni familia au mafamilia yao ndio wanalipanga hiyo school fees wakina Maggie.
Akina Maggie.
So walikataa kukaa na mtoto lakini wanashughulikia upande wa school fees.
Juu hiyo kwa matanga nilijitokelezea, mi nikasema mi nitakaa na mtoto lakini school fees mutajua venye mtafanya.
Nikikuuliza mali ya Maggie ama ile mama yake aliwacha iko kwa mkono ya nani? Ama ni nani anakaa nayo?
Iko kwangu.
Ni wewe ndio uko nayo.
Eh.
So ni mbona familia wanashughulikia mambo na school fees badala yako? Juu ni wewe, ni kama ni wewe ndio uliwachiwa kila kitu.
Juu mtoto bado alikuwa mdogo. Unajua hiyo nini yake? Unajua hiyo mali yake bado aliachiwa akiwa mtoto. Unajua class 8 bado hajakuwa mwenye machua yenye unaweza mwambia hizi ni documents zako zimebeba nini na nini na gari na nini.
Yeah, ni mtoto mdogo.
Unajua sasa akili yake itakuwa inaruka. Sasa nilimwachia tu nafasi nisimwambie hizo mali sana kwa haraka, akuwe mtu mkubwa ndio tuende na yeye step by step. Lakini mimi hizo mali hizo documents aliniambia ameweka tu kwangu, lakini mimi ndio ninazichunga.
So sababu ya familia kushughulikia mambo na karo ya shule nini nini, ina maana kwamba wako wanahitaji mali.
Yes. Sasa sijajua kwa nini wanataka tu hiyo mali kabisa. Juu mi nikiwa pale kwa matanga mi nilitokelezea nitalinda mtoto, kumpea chakula na kitu yenye nahitaji, lakini upande wa school fee juu unajua wao wako na do. Sasa siwagharamia mtoto, mi nifanye nini? Nimpee tu chakula na nimpee mahali pa kuishi, mahali pa kulala.
Sasa hiyo kukaramia ndio maana wanataka wairudisha mali upande yao, kwa sababu wanaona pia ni yao juu ni ya dada yake, unaona? So ambapo hii kesi sio rahisi, inafaa uchunguzi ya hali ya juu to make sure hiyo mali imerudi kwa upande wa mtoto na pia to make sure security ya mtoto iko sawa. So Maggie akifunga shule anakuja kwako,
Anakujanga kwangu.
aendangi kuwatembelea?
Ah, hajaienda. Aendangi, hata nikimwambia aende anakataanga, anasema huko na aendi.
Mimi nilikuuliza swali hapa ama sijui hiyo video ilipotea. Naweza rudia nikuulize. Maybe hiyo video ilipotea, mafansi hawakusikia. The relationship between ya huyu msichana ako shule Karo na hii familia ingine wanasikizana?
Karo.
Hawasikilizani.
Karo anajua hawasikilizani. Haya, Karo anajua baba wazazi wake si wa Kenya, babake si Mkenya.
Nilimwambia.
Ulimwambia babake ni mzungu?
Sasa anajua kila kitu.
Sahii ashakuwa mtu mkubwa. Mi nilimwambia.
Ni kweli.
Sio kama vile alikuwa class 8 alikuwa mtoto. Unajua ukiwa high school sasa akili yako inachangamka. Sasa hii nilishaanza kumuelezea vitu zote. Nimemuelezea anajua sasa.
So sahii anajua mama yake alikufa, mzazi wake mmoja alienda ng'ambo.
Anajua.
Na anajua wewe sio mama yake.
Na anajua mi sio mama yake.
Na anajua hiyo familia ingine haimtaki.
Na anajua pia hawataki. Hata akifunga shule namwambia siende watembelee wale, anakataa kabisa. Amesema hapana, hataki.
Na huyu anti yake mwenye huwa anakuja, huo mnaongeanga naye, mko na uhusiano gani na huyo? Ama ako na uhusiano gani na mtoto huwa ana
Huyo mwenye
Na hawasikizani kifamilia. Yeye anakujanga kufanya nini huko?
Sasa unajua yeye
Ama ni huyu anakujanga uchunguzi?
Umesema anaitwa Shiko?
naitwa Shiko. Huyu Shiko venye tulianza kwenda na mtoto, unaona hiyo mazishi ilizikwa hivi, si venye mamake alizikwa, si tukatoka na Karo.
Umeona? Tukarudi na Karo kwangu, tukakuja na Karo kwangu. So venye nilikuja na Karo kwangu, huyu Shiko ndiye alitusindikiza, yeye ndiye alijitokelezea kwa hiyo memba, akatusindikiza akatuambia mfikeni poa hivyo tu. Saa kwa hiyo rakati ndiye akaanza akaniomba namba yangu, nikampea. Venye nilimpea namba akaanza kunipigia simu. Sasa akaniambia nitakuja hapo kuwatembelea nini na nini hivyo. Sasa hivyo ndio alianza kukuja. Hivyo tu.
Uhusiano yake na mtoto ni gani?
Si ni tu ni hapo tu ni makwao bado.
No, namaanisha wakati amekuja kutembelea mtoto, ile uhusiano yake na mtoto iko aje?
Wanaongea
Wanaongea aje?
Wanaongea tu. Sasa unajua ni mafamilia bado ni familia yao. Sasa anakuja tu kunitembelea ati sasa poa, anaongea tu hivyo story. After kuongea wanapiga tu story kidogo, tunamsindia anarudi zake. Hivyo tu ndiye anakujanga.
Anaongelea hata kukaa na Karo kumchukua ama?
Hiyo nasemangi. Anakuja tu kumuona mtoto wa.
Sasa unajuaje kama ni yeye ndio mmoja ya wale yani wanatumwa kufanya uchunguzi ya mali nini?
Hapo sasa ndio nimesense ni hata ni yeye ndio mmoja yao.
Kuna uwezekano huwa ni yeye ndiye anatumwa.
Yeye ndiye anatumwa. Yeye ndiye anatumwa. Juu mimi nilikuwa nadhani tu anakuja tu kututembelea, kumbe anakujanga tu na nia yake. Yeye ndiye anatumwanga tu akuje.
So huyu shangazi yake, huyu anti yake anaishi wapi?
Anti wake na ni kama wanaishi huko Karen. Nani Kara aliniambia wanaishi huko Karen.
Huyu anaitwa Maggie.
Maggie.
Umesema huyo ndio suspect.
Huyo.
Mwenye anainda familia, anainda mtoto.
Huyo ndio mwenye anainda mtoto.
Okay, tutachunguza hiyo kesi tuone penye shida iko. Tumesema mtoto si wako mwenye amepatikana kwa simu.
Sio yeye.
Afande.
Naam.
Ningetaka kuuliza. Hiyo ni venye nimefikiria. Sijui kama atanijibu ama atakujibu, lakini naweza uliza pia labda kwa niaba yako.
Naam, uliza tu.
Uko na mipango gani na huyo mtoto na hizo vitu zenye aliachiwa? We plan yako ni gani? Ama pia una fight hiyo mtoto ndio kuja upate pia hiyo mali,
ufaidike?
Mimi sitaki vitu zake. Sababu mimi venye hizo documents ziliwekwa kwa mkono yetu na yeye tulikuwa wawili. Mama yake alimpea hizo documents, ndio? Sasa mtoto akakuja nayo kwangu. Unajua lazima nimlindie documents. Na saa hii nishamwambia hiyo documents imebeba hivi, imebeba plot, iko na magari, iko na, anajua hiyo documents iko na nini hapo ndani.
So,
sasa mimi nilikuwa nina fight tu asichukuliwe hizo vitu, sababu saa hii ikichukuliwa hizo vitu, unajua mimi ndio nitakuwa na shida. Saa hii nishamuelezea kuhusu hizo documents, vitu zenye ziko hapo ndani. Sasa ikipotea itakuwa ni shida. Nataka hizo vitu imsaidie akiwa mkubwa sasa, amalize kusoma, hata yeye akue tu na abaki tena vitu zake na mali zake.
Tutajuaje kama wewe pia uko na hiyo mpango ya kuirithi hiyo mali?
Mimi sitaki. Sitaki.
Nataka pia unataka ubenefit ndani yake?
Hapana. Sitaki. Nataka tu huyu mtoto ndiye abaki na hizo vitu zenye aliachiwa. Ndio maana nina fight mimi. Kama anaweza, kama amekuwa mkubwa, anaweza nigawia, mimi pia sikatai. Unajua mali pia huwezi kataa ukipewa. Mali ni kitu ya kukataa ukipewa. Na mtoto huyo kama atakubali mimi ndiye anigawie. Kama mwenye alikuwa amekaa naye aniambie, na mimi siwezi katalia unless yeye ndiye aniambie ndio hii ulinisaidia nikiwa mtoto hadi mahali nimefika. Ndio hii nimekugawia, kama ni gari chukua, ama ni plot ingine tukatanishe, ama tukae hivyo, kama yeye mwenyewe ndiye ata nini
yani mwenyewe akiamua kukubariki na kitu kidogo hautakataa.
Siwezi kataa.
Okay.
Na familia ikiweza ingililia kati.
Already imeingililia kwa sababu nimeona wanataka
Already imeingililia.
So afande the nini, wewe unatusaidiaje hapa?
kuichukua. Hapo inafaa uchunguzi kwanza.
Tutaanzia wapi uchunguzi?
Tunaanzia wapi uchunguzi?
Tunaanzia si umepeleka kesi? Umesema ni mwenye anashughulika sana na familia ni Maggie. Tutaanza na kwa Maggie.
Tuanze na Maggie.
Yes.
Tunaanza lini? Tuambie.
Wakati wote mtakuwa tayari. Maggie ndio tunafaa tuanze naye. Ndio tujue wako na mpango gani na hiyo familia na mtoto wao.
Afande wewe unatupanga.
Mimi sina shida.
Tuanze lini?
Hata iwe ni leo. Leo niko free. Tunaweza anza hiyo mambo. Tujiunguze, tuite Maggie. Atuelezee 1 2 3 about hiyo familia yao. Naam.
Tuanze tu saa ama?
Haina shida. Tunaweza mpigia Maggie simu, tumuite, tumuongeleshe kuhusu hiyo familia na tutamuuliza kama huyu yuko.
Afande na kumpigia simu ina make sense.
Kitu ya kwanza Maggie anijua, anakujua?
Ananijua mimi.
Anakujua? Mimi naweza mtafuta, tumuite hapa, tumuongeleshe. Yeah.
Ni sawa. So umesema tunamuita ama tunamtafuta? Utampigia simu sasa?
Hatuwezi mtafuta hivyo vile mnafikiria ati tunamuendea.
Basi mpigie
Kwa sababu kwanza hakuna makosa tumempata, si ndio? Tunamsuspect tu.
Kuna makosa tulimpata kwa msitu na mtu afanye.
Si labda alikuwa chali yake ama alikuwa nani?
Si chali yake. Is the same same guy mwenye tumekuwa na yeye tumetuharass.
Yule mlinieleza na mtoto?
Yeah.
So anakaa kaidi huyu mama.
Huyo ni kaidi. Hata mimi sioni haja ya kumpigia simu huyo.
No, tunaweza
huyu ni kumtrack tu.
So tumtafute.
Ama na mnaona aje?
Hatuwezi kumpigia simu, ni kumtafuta.
Huyu tumtrack tu tukio tunamfikia.
The moment atajua tunamtafuta.
Futa.
Ataenda hata place nyingine, lakini tumsurprise tu ashinde.
Tumsurprise tu.
Haina shida, hiyo pia iko sawa.
Tutatumia track yako ama yangu? Yako ya kazi na yangu.
Ni tunaweza mtrace tu bora tumpate. Kitu ya maana ni kumpata.
Ni kumpata. Kuna kitu ya kuongea?
Mimi sasa Fande, naomba tu nisaidie kumtafuta tu haraka before mtoto Before ikuwe kubaya, juu mtoto pia unasikia huyo jamaa pia ni kama anataka mtoto akufe hata kwa barabara before afike.
kubaya.
Na unajua akikufa huko kwa barabara ama shutiwe kwa geti yangu watasema ni mimi ndio nimemuua. Sasa nataka tu hiyo maneno iende tu haraka haraka before hii shule ifungwe.
Ni sawa. Tutatafuta Maggie tusikie upande yake, tujue mambo yake ni gani.
It's okay. Okay, my people, whichever time you're watching at Kituo Smart KE TV, mimi nimesema asante, wacha tuingie kwa mission ya kutrace huyu Maggie tuone tutampata wapi. Tukimpata tutapea updates pia, na tukiwa kwa njia tukielekea hapa tutapea updates. Mimi nimesema asanteni sana. Na tupatane next time. Bye bye.